Ikaja pale. Na huyo mjui jina? Nikamwambia mimi simjui jina lake. Kwa mtoto wewe mtoto ni nani? Huna adabu eh? Huna adabu kiasi hicho? Wewe unasema nataka kumfanya nini mdogo wako? Nataka aje kukusaidia. Mimi kuna kazi nataka niifanikishe. Nitakuruhusu. Yaani ukishanitajia ile jina na nitakuruhusu uondoke kwenu. Umenielewa? Nikamwambia sawa. Nikataja jina la mdogo wangu, alikuwa anaitwa Zuena.
Huyo mwisho.
Maana nishateseka sana. Nasikia sauti mbali, maana afu panatisha, naogopa. Nikamtaja jina la mdogo wangu wa mwisho. Anaitwa Zuena. Nilivyomtajia lile jina, akaniambia muite mwenyewe. Nikamwita fulani, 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 akaniambia ita sana kwa nguvu. Kwa sababu hata ukiita kwa nguvu hakuna mtu anaweza hata kama akiwa jirani hawezi kukusikia. Nitasikia mimi na wewe na yeye kule. Umeelewa? Ita. Nikaita, nikaita, nikaita mpaka nikachoka. Sababu aliniambia nikiita atakuja pale nilipokaa. Umeelewa? Nimeita. Ananiambia sasa mbona unaniletea nani? Unaniletea masiara eh? Mbona atokee mdogo wako hapa? Nipishe mimi. Nikampisha. Nilimpisha sasa, kumbe wakati mimi kumbuka niko kwenye chungu siwezi kumwangalia. Kumbe wakati natoka tu ile ameambia nipishe nifanye kazi yangu vizuri. Nasimama tu natoka kwenye kile chungu. Kumbe watu washakuwa ni wengi sana. Wamevaa kama wamevaa makaniki, si ndio tuko uchi wawili.
Hapo hilo eneo kumbe watu walikuwa
Hilo eneo wametanda. Kumbe zile sauti nikaimani, nilikuwa na imani kwamba nilisikia mbali. Kumbe watu wamekaa hapo hapo.
wanawacheka wanaongea hivyo vitu.
Wanatucheka, wana sana simama nakuta watu ni wengi, watu wazima, watoto. Umeelewa? Akaniambia usiwaangalie, shika hiki nilichokuwa nimekishika. Alikuwa ameshika vitu viwili vimefungana, viwili. Akaniambia shika, nikavishika. Akaniambia angalia kwenye maji kama nilivyokuwa naangalia mimi, nikampisha. Akaendelea kuita lile jina, akaita, akaita. Hakufanikisha kumuita. Hakufanikisha kufika pale. Akaniambia tutarudi tena kesho. Nikamwambia sawa. Alivyotoka kwenye kile chungu.
Yes, bado tunaendelea na story. Tuko na dada hapa ambaye anaendelea kutupa mtiririko wa matukio ambayo ameendelea kumpata na kuendelea ku experience ambapo yalimkuta huko nyuma. Kwa bado tuko naye hapa na tunazungumza naye, lakini pia nichukue tena nafasi hii kuendelea kuwakumbusha kuhusiana na ile harambee ambayo tulianzisha pale kuhusiana na ndugu yetu Mr. Everything, Mr. DM Davista pale, ndugu yangu kabisa, kutokana na kile ambacho kiliweza kumkuta, na nilitoa pale taarifa kuhusiana na hiko pia, na lakini mwitikio umekuwa ni mdogo, watoto wamekuwa wakisema tu pole pole pole, lakini pole for nothing. Kwa hiyo nafikiri kidogo chako ni kikubwa sana kwetu, kwa hiyo tuendelee kutoa support kama ambavyo maelekezo yametolewa awali, ili tuweze kuenda sawa zaidi, tuweze kupata kile ambacho kilichokuwa kiko bora zaidi. Habari yako dada?
Nzuri.
Salama kabisa. Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Kwema kabisa. Sawa. Na nafikiri ni siku nyingine tena leo, kwa sababu siku ile tuliishia kati kutokana na sababu za mazingira na hivi na hivi. Lakini leo Mungu ametupa nafasi nyingine, tumekutana na tunaendelea na story. Nakumbuka mara ya mwisho ulikuwa ukinielezea kuhusiana sasa pale uko na yule mama ambaye ni mama mkwe, mkiwa mnaendelea kufanya lile zoezi pale, mara sijui alikutoa damu sehemu za siri, baadaye ukawa anakuambia anakulazimisha umuite mdogo wako pale kwa majina yake, lakini mwisho wa siku mdogo wako pale hakutokea.
Yeah.
Nini kilitokea baada ya pale? Nini kiliendelea?
Okay. Baada ya pale, kwa sababu tulimuita sana mdogo wangu akawa hajatokea. Kwa hiyo akawa amechukia, amekasirika. Akaniambia kwa nini imekuwa hivi, mimi sijawahi kufeli kwenye kazi zangu. Nikamwambia mimi sijui kwa sababu nimekutajia jina la mdogo wangu lakini bado unanilaumu mimi, unanilaumu mimi nini sasa? Akasema sawa, tutarudi tena. Nikamwambia sawa, nikamwambia mama, lakini tukitoka huko mimi naomba mrudishe nyumbani. Akasema nitakurudisha endapo kazi yangu ikikamilika. Nyumbani utarudi lakini mpaka kazi yangu ikamilike.
Nyumbani ambapo ulikuwa ukimaanisha wewe ni nyumbani pale kwa kwao ambapo ulikuwa unaishi na mume wako, ama nyumbani kwa wazazi?
No, muda huu sasa siongelee nyumbani kwao. Naongelea nyumbani kwetu.
Kwa wazazi.
Yeah, kwamba anirudishe nyumbani kwetu. Kwa hiyo Akaniambia nitakurudisha endapo nikimaliza kazi yangu.
Mm.
Nikamwambia lakini mimi yote sikuzani kama ninaumuhimu sana kusubiria mpaka kumalizia kazi yako.
Mm.
Kwa nini usinipeleke tu nyumbani ukaendelea na kazi zako?
Mm.
Akaniambia wewe bila kuwepo sitokuja kufanikisha, kwa hiyo subiri nimalize uondoke.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Sasa tukawa hapo ameshindwa kufanikisha alichokuwa anakitaka yeye. Kwa akasema tuondoke nyumbani.
Mm.
Sawa, tukarudi nyumbani. Tulitembea vile vile, hatukuwahi kufanya chochote. Yaani tukitaka kuja huko porini tulikuwa tunatembea, tukitaka kurudi nyumbani tulikuwa tunatembea. Kwa wakati tunarudi tena tulitembea ni usiku kwa usiku, ni pori kubwa fula kutisha, afu ni la mbali sana.
Mm.
Kwa
Kuna wakati nakumbuka uliniambia kwamba wakati huo unachungulia kile chungu, lakini kuna muda baadaye ukawa umetazama nyuma ukaona wamejaa watu wengi, wa kike, wa kiume, wazee, watoto, wanakuwa kama ndo wanacheka, zinatokea zile sauti. Wale watu pia nao mliwaacha pale pale au ilikuwaje?
yaani baada ya hapo mimi na baada ya hapo kufeli ile kazi ambayo alikuwa anataka itimie, mimi sikuona tena watu.
Mm. Mm.
Sikuwahi kuwaona tena, ni kwa sababu ilikuwa ni giza tena sikuwaona, na nilimuuliza kabisa mama, mbona kama nimeona watu wamekaa hapa wameenda wapi?
Mm. Mm.
Akanijibu tu, kwani ulivyokuja ulikuja nao? Wewe tuondoke, mimi na wewe ambao tulikuja wote.
Kati ya wale watu ambao walikuwa ukiwaona wengi, kuna yeyote ambaye alikuwa ukimfahamu?
Hapana, sikuwahi kumtambua hata mmoja.
Aha.
Kwa hiyo tukarudi tu nyumbani, tulivyorudi tu nyumbani kule.
Mm.
Turudi usiku huo, tumerudi nyumbani kamkuta mwanaume wangu amelala, kwa sababu nilikuwa silali naye.
Mm. Mm.
Nikapitiza chumbani kwa mama.
Mm.
Nikapitiza chumbani kwa mama, palipokucha asubuhi, mwanake akaja kugonga mlango, alikuwa anaenda kazini.
Mm.
Akakuja kugonga mlango, anamwaga mama yake.
Mm.
Mama natoka, mama akasema sawa.
Mm.
Mimi nikajaribu kumwambia, nikamwambia naomba nipeleke nyumbani.
Mm.
Akaambia mimi siwezi kukupeleka nyumbani, mwambie huyo ndo akupeleke nyumbani, akiwa na maana mamake ndo anirudishe nyumbani.
Mm.
Wakati mamake nimemjua wakati niko hapa nilikuwa simjui.
Mm. Mm.
Nikamwambia ukiniambia mama nipeleke nyumbani unakosea, nipeleke wewe. Umeelewa? Akafunga mlango akaondoka, hakunipa jibu ambalo liko sahihi. Alivyoondoka nikabaki na mamake. Nilibaki na mamake mle chumbani.
Mm.
Hapo ni asubuhi stari. Yule mtoto sasa ambaye ni ananitaga anko mimi akaja kuita kugonga mlango.
Mm. Mm.
Kugonga mlango nikamwambia mama kuna mtu anagonga mlango. Akaniambia ngoja nikamsikilize, baki wewe ndani. Nikamwambia sawa, nibaki ndani.
Mm.
Kwa nibaki ndani, akaenda kumsikiliza yule mtoto. Wakati anamsikiliza yule mtoto, akaambia, alikuwa anamuita anti. Anti, kuna watu wanakuita kule nje ya geti, kuna wageni.
Mm.
Akamuuliza kawaangalie ni wakina nani. Sasa mimi sijaangalia kwa sababu nimesikia tu wanapiga audio, kwa hiyo sijaangalia ni nani alikuwa anaita.
Mm.
Kaambia kaangalie ni nani, afu ndio uje uniite tena. Akaenda kuangalia, alienda kuangalia pale yule mtoto akamkuta ni mamangu mzazi na baba wawili, majirani zetu kule nyumbani.
Mm.
Mamangu mzazi na baba wawili. Akaambia mama, akaja kutoa kuna nini kumwambia ambao wanamuita kule, ambao wamekuja kugonga mlango siwajui, ni mama, maana hawajui kweli. Ni mama mmoja na baba wawili. Kwa walikuwa na shida na unajua, alikuwa anasema mtu ishi naye hapa ndani na majibu ya kuwapatia.
Mm.
Sasa mimi mama wewe usisema uishi na huyu mtoto na ni muda mrefu sana tunamtafuta.
Mm.
Kwa nini unakuwa mwongo kiasi hicho? Sasa muda mama wangu ananiangalia, nilikuwa nishachanjwa chale. Wameshanichanja sana mwilini.
Mm.
Mbona mmemfanyia hivi? Mimi sijui, mama ndo anajua, mimi sijui chochote. Mama akasema sawa, hamna shida.
Hajui chochote na wewe umekutwa ndani mwake.
Yule mama ndo anasema mimi sijui chochote. Mimi mwenyewe sielewi kwa nini yuko ndani kwangu. Na kata alishaniaga ameondoka Tabora.
Mm.
Na kwa nini yuko ndani kwangu? Anasema unafanya kama mtoto mdogo mimi. Yaani kwa nataka uniambia nakaa Tabora naishi na huko ndani kwako. Kwa amejigawa mara mbili, yuko Tabora na yuko hapa. Umeelewa? Akasema sasa mimi mradi tu nimemkuta salama, sitaki kucomplain kitu chochote. Naomba mwanangu niondoke naye. Ndio akanichukua nikaondoka mpaka nyumbani.
Mm.
Lakini baada ya kuondoka nyumbani bado hawajaniacha. Kumbuka kuna vitu baadhi mimi nishaviona vikubwa ambavyo sijawahi kuviona. Wakanipeleka nyumbani. Walivyonipeleka nyumbani, sasa itabidi pale kwa sababu nilikuwa naota njozi mbaya, yani siko huru unajua Yani siko sawa tu.
Mm. Mm.
Alivyonirudisha nyumbani, mara kwanza kabisa ndo nimefika nyumbani, ilikuwa usiku tumelala, maana mama hakutaka kuacha nilale peke yangu. Nikawa nalala na mama na dada yangu, tunalala watatu.
Mm.
Sasa kama tumelala ndani usiku kabisa, kila mtu ameshalala, yaani wote wamekoroma na mimi nimelala kabisa, kila mtu yuko mbali na usingizi.
Mm.
Mimi nikasikia kuna mtu ananiita fulani fulani, lakini sauti ya mwanaume, fulani fulani.
Mm.
Mimi kumbuka sija, kwa sababu nilikuwa yani siko sawa, hata usingizi nilikuwa siwezi kupata. Maana kama nasikia sauti. Nikasikiza ile sauti, inabidi nimwamshe mama.
Ilikuwa ni ya nani sauti?
Ya mwanaume, sikujua ni nani, lakini sauti ya kiume.
Ya kiume. Mm.
Nikamwamsha mama, nikamwambia mama, nasikia kuna mtu ananiita.
Mm.
Kweli? Sasa masangu tusikilize wote.
Mm.
Tulivyosikiliza wote hakuita tena. So, ikapotea hiyo sauti ya kuita. Tukalala. Tumelala. Kumbuka mama na mamangu hajalala tena, tayari hapo ashakuwa na mashaka naye tena. Tukalala, akarudi tena kuita fulani fulani. Mwanaume huyo akasema usiitike. Usiitike chochote.
Wao nao walikuwa wanaisikia sauti.
Wanaisikia kabisa. Mara kwanza alikuja nikawa tu wale pale wamelala, mimi ndo niko macho. Kwa hiyo itakuwa nilikuwa naisikia peke yangu. Kwa alivyorudi tena nilivyomwamsha mama, mama kawa hajalala. Akaita tena, ikabidi mama na ile sauti aisikie. Akasema usiitike chochote, we lala.
Mm.
Tukalala. Asubuhi pamekucha, itabidi waniambia tu, mama akaniambia itabidi ukupeleke kwa mchungaji, ukae kwa mchungaji unaombea. Kwa hiyo nikaenda kwa mchungaji kuombewa.
Mm.
Nikawa naombewa, naombewa, naombewa kule. Yaani nimepata shida sana kwa sababu hata kama nilikuwa naombewa kule, hata kama nikiwa nahisi kama niko kule kule, yaani nikaa sielewi niko wapi.
Mm. Mm.
Lakini ni baada tu ya yale maombi wananiombea na kidogo naanza kuwa sawa, naanza kuwa sawa. Kwa hiyo nimekaa kwa mchungaji miezi kama mitatu.
Kwa mchungaji. Ukiwa ninafanya maombi tu ya kila siku.
Akawa anafanya maombi hapana, sio kila siku. Sometimes ananipeleka kanisani, tunarudi nyumbani, tunaenda kanisani, tunarudi nyumbani.
Mm.
Haikuwa kila siku, lakini haikupita hata siku mbili, lakini lazima nifanyie maombezi.
Ehe, kwa basi baada ya pale ukawa umepona kabisa baada ya kuombewa na yule mchungaji pale. Ukawa uko vizuri kabisa. Hakuna vitu vinakusumbua.
Baada ya kuombewa na ule mchungaji, kwa sababu nilikuwa naombewa na mchungaji, nikarudi, nikawa narudi nyumbani, nikarudi nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa nilivyokuwa naishi nyumbani pale nyumbani kwetu sisi.
Mm.
Nilivyokuwa naishi pale nyumbani kwetu.
Mm.
Sasa mimi nina shangazi yangu alikuwa anaishi kijiji jirani, naye ni mtu wa dini sana.
Mm.
Akamuomba mama, namuomba huyo dada nije niishi naye, huyo mtoto, naomba mtoto nije niishi naye.
Mm. Mm.
Mamangu hakuona ugumu wote kwa sababu na mimi hata shangazi yangu ni mtu wa dini sana.
Mm.
Kwa hiyo ikawa ni vyepesi sana hata babangu mamangu kuniruhusu na nikakae pale, na ndugu zangu wakaafiki mwacha aende, sababu sio mbali na nyumbani, hata kama ikitokea tatizo atamsumbua kule.
Mm.
Na hata sisi tunaweza tukamfuata kule kumwangalia, akamrudisha. Na ni shangazi yangu kweli kweli, tumbo moja na babangu, yeye ndo anamfuata babangu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeenda kuishi na shangazi yangu.
Mm.
Nikawa naishi na shangazi yangu, na shangazi yangu pale hakuniacha tu niwe nakaa nyumbani. Akawa ananipeleka kanisani ambako anaabudu yeye kanisani kwake.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naenda na shangazi yangu. Sasa nikawa naenda na shangazi yangu kule kanisani, sababu ile kanisa lao lilikuwa bado ni jipya.
Mm.
Yaani sio la muda mrefu wale mazingira ile kanisa. Kwa hata lile kanisa kidogo lilikuwa halina waumini wengi sana. Walikuwa tu ni waumini wa kawaida. Kwa hiyo nikawa naabudu pale na shangazi.
Mm.
Kwa pale kanisani nilikuwa nishakuwa mwenyeji tayari.
Mm.
Sasa yule mchungaji wa pale anakuja hata kwa shangazi yangu kunisalimia, kutujulia tunaendeleaje. Yaani kama waumini wengine tuko wanavyotembelewa na wachungaji.
Mm.
Kwa hiyo anakuja pale kututembelea na shangazi. Sometime naenda peke yangu kanisani.
Mm.
Naenda peke yangu kule narudi. Kama sometime tukienda na shangazi kanisani Jumapili, jioni mchungaji anakuja kutujulia hali.
Mm.
Tunafanya pale maombi, anatuombea, tunaomba wote, tunaabudu pale nyumbani kwa shangazi yangu. Lakini akawa na msisitizo kwamba nisimwache Mungu. Yaani nisilegee kwenye imani kwa sababu mazingira niliyotoka ni magumu sana.
Mm.
Kwa sababu hata stori yangu mchungaji nilimhadisia. Sema kwa sababu ushakuwa na matatizo magumu kama hivyo, usiache kuja kanisani.
Kabisa.
Kuwa makini na kila siku jaribu unakuja kanisani. Hata kama sipo kanisani wewe njoo utakuta viongozi wengine. Nikasema sawa. Kwa nikawa naenda kanisani hata kama mchungaji hayupo Jumapili naenda hivyo yani. Na yule mchungaji alikuwa hana mke. Alikuwa hana mke. Kwa hiyo tukaanza kuzoeana na mchungaji. Kanizoea mimi kama muumini yake na mimi nimzoea kama mchungaji wangu.
Kiwa hapo kwa anti sasa.
Nilikuwa kwa shangazi yangu. Kwa hiyo ikafikia hatua sasa shangazi kashaniaminisha tena na mchungaji. Yaani mimi mwenyewe nishamwamini mchungaji. Yaani shangazi ashaamini kwamba yule ni mchungaji na ambaye anamsaidia mtoto wangu hapa maombezi. Kwa hata usiku shangazi alikuwa ananiruhusu kafanyiwe maombezi kule kanisani. Lakini sio kama anakuwa peke yangu, nakuwa na waumini wengine. Labda sometimes shangazi hataki kwenda kanisani, naenda mimi mwenyewe.
Lakini swala la kuwaamini wachungaji ama viongozi wa dini limekuwa kawaida sana, hasa katika imani ya dini ya Kikristo. Watu huwa wanawaamini sana wachungaji na wanajitoa sana kuwafanyia vitu vingi sana. Kwa hiyo ni kawaida.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo niweza nikaenda mwenyewe, shangazi kabaki nyumbani. Nikafanyia maombezi mpaka asubuhi narudi nyumbani. Kwa hiyo ikawa hivyo tu. Huko naendelea na shughuli zingine kule nyumbani, namsaidia shangazi kazi za nyumbani, naenda naye shambani huko. Kwa nikawa nimezoeleka sana kile kijiji. Kwa hata kanisani asiponiona, mbona yule binti hatujamuona kanisani? Wanamuuliza shangazi. Ah, yule amebaki nyumbani, kuna vishughuli kabisa, kuna vikazi nimemwachia vimalizia, atakuja sio muda mrefu. Sasa mchungaji kama amenizoea hivyo. Sasa kuna siku niko nyumbani peke yangu, anti alikuwa hayupo. Mchungaji akaja nyumbani. Alivyokuja akaniuliza, shangazi yako yuko wapi? Nikamwambia shangazi katoka kidogo, anarudi sio muda, kaenda hapo bondeni. Nikamwambia atarudi sio muda mrefu, akasema sawa. Nikampa kiti tukakaa hapo nje. Tulivyokaa hapo nje ndo akaniambia, akaanza masuala ya nini? Ya mahusiano, akaanza kuniambia masuala ya kupendana.
Yeye mchungaji.
Mchungaji kwamba mimi nimetokea kukupenda. Sasa ikawa ni ngumu sana kuamini hicho kitu. Lakini sikumzania kama angeweza kuniambia kitu hicho, maana ni mapema sana.
Kwamba inakuwaje mchungaji anataka kula kondoo wake.
Nikasema mbona mapema sana hivyo? Sikumpatia majibu yoyote. Nikamwambia sawa, nashukuru. Akaondoka. Sasa nikawa naogopa hata kumwambia shangazi yangu kwa sababu nilikuwa nawaza, sasa nikimwambia shangazi, sasa naona kama nishakuwa na tabia mbaya tena. Kwa sababu sikujua kama shangazi angekipokea kile kitu. Unaelewa? Kwa nikawa naogopa. Na sasa ni hivyo kwa sababu alifikia hatua mpaka mchungaji ananisumbua nikienda kanisani, ananiita akiwa na imani kwamba ananiambia vitu vya pale kanisani, kumbe ananiambia mambo hayo. Unaelewa? Nikaona sio kesi, nikamwambia tu shangazi. Nilipomwambia shangazi, kwanza alinifokea. Imekuwaje mpaka wewe, yani imekuwaje mpaka kuambia hicho kitu? Au vile ninavyokuruhusu unaenda kanisani kufanya maombezi, kuna kitu mnaenda kuongea tofauti na maombezi? Nikamwambia hapana. Na hicho kitu alikuja kuniambia hapa nyumbani. Hajaniambia tukiwa kanisani, kaja hapa nyumbani ndo akaongea. Akasema sawa, ngoja tutajua huko mbele itakuwaje. Lakini wewe usikose kwenda kanisani. Kwa mimi nikawa naenda kanisani, narudi naenda kanisani, na vile vile mchungaji naye anakuja mpaka nyumbani. Sasa kuna siku akaja nyumbani, itabidi amwambie shangazi yangu, mimi bwana nimempenda huyu binti yako, umeelewa? Umempenda? Akasema ndio. Akasema sawa, huyu ni mtoto wangu, lakini mimi mwenyewe nilimuomba kutokana na matatizo yaliyomkuta. Kwa hili swala sio la sawa umeniambia mimi, lakini hili swala bi wazazi wake, babake, baba na mama wazazi wake wafahamu hiki kitu.
Fahamu.
Umeelewa? Akasema hamna shida, mimi niko tayari kwa chochote. Yaani nitafuata taratibu zote za wazazi wapate taarifa. Sawa. Itabidi wafunge safari kwenda kijijini kwetu sasa. Shangazi na mchungaji na waumini wengine, viongozi kama watatu ndo wakaenda kule. Walivyoenda kule wakaongea wanavyojua wao, wakarudi. Walivyorudi shangazi ndo kaletea majibu kwamba nyumbani wameafiki hiki kitu, wamependekeza sawa. Sababu wakawa na imani kwamba hata mtu anayenioa ni mtu wa dini. Kwa hata yale matatizo yangu zani kama atakuja nisumbue tena, kwa sababu anaingia hata kwenye dini vile vile.
Kwa hiyo shangazi yangu akaniambia sawa, umefika nyumbani. Kwa hiyo taratibu za mahari nini zikaanza kufanyika pale, mahari ikatolewa. Ikapangwa siku ya ndoa yenyewe. Kule wakaalika nyumbani kwetu kule kijijini, mamangu akaalika watu baadhi, ndugu zangu, majirani, na shangazi yangu tena huko akaalika watu baadhi, majirani zake, na shangazi tena ndugu zake anaowajua yeye akawaalika. Na mchungaji tena akaalika waumini wake na wachungaji baadhi wakahudhuria hiyo ndoa.
Mm.
Kwa siku ya ndoa, ndoa ilifanyika kanisani. Mamangu alikuja, ndugu zangu, sherehe ikafanyika pale kanisani.
Ilikuwa na baraka zote kwa sababu alifuata utaratibu.
Wote utaratibu wote ulifanyika pale kwa sababu ndugu zangu walikuja, majirani na wachungaji baadhi walikuja kutoka makanisa mbalimbali walitokea pale.
Mm.
Kwa hiyo ile taratibu wa ndoa ukafika na sherehe ikafanyika vizuri tu.
Mm.
Kwa mimi nikaa tena kwa shangazi siishi, naishi na nani? Na mchungaji. Niko kwenye ndoa tayari.
Mm.
Nikiwa kwenye ndoa na mchungaji naishi naye kawaida tu. Yani kwanza sikujutia, nilihisi kwa nini nilichelewa, umeelewa? Yani nikafurahi sana kwa sababu mazingira aliyonitengenezea ni mazingira ambayo nilikuwa nataka nije kuwa nao kwa mbele. Kwa hiyo alinikoleza sana kwenye dini. Yani hata kama nikisema naumwa nisiende kanisani, alikuwa haamini hicho kitu.
Mm.
Twende tu hivyo hivyo.
Mm.
Naenda tu.
Anakusisitiza sana kuwa karibu na Mungu.
Usiache kwenda kanisani.
Mm.
Kwa hivyo yani. Kwa hata ndugu zangu kule nyumbani walikuwa wanakuja hata kwangu. Wanakaa siku mbili, wanaondoka. Wiki wanaondoka.
Mm.
Kwa hiyo nikashatengeneza undugu kabisa.
Mm.
Sasa navyozidi kuendelea kuishi na yule mchungaji ndivyo navyozidi kumzoea na ndivyo anavyozidi kunizoea mimi. Sasa kumbuka mwili wangu bado ulikuwa na zile chale ambazo nilichanjaga huko nyuma na wale na mamangu mkwe wa kule kijijini kule alinifanyia yale madhambi.
Mm.
Kwa bado ni zile chale. Kwa mchungaji akana yani akasema sasa kwa nini unakuwa unafanya vitu kama hivyo vyote jamani?
Mm.
Nikamwambia ndio hivyo nilivyofanya kitu kama hichi. Sawa, kwako alikuwa ni mtu ambaye ananijua, yani mwili wangu wote anaujua, chale zile ambazo anaziona. Sikujificha, nilikuwa niko sawa tu, yani sikuwa nilikuwa nijifiche, nilimwamini sana.
Ulimwamini? Mm.
Kwa ninavyozidi kuishi naye sasa kilichokuja kunichanganya kwa mchungaji. Kumbuka ashakuwa ni mume wangu na mimi nishakuwa ni mke wake. Umeelewa?
Mm.
Humo ndani kulikuwa kuna chumba baadhi, chumba tu hakifungwi. Mimi nilikuwa na kwa sababu ni mume wangu, sasa itabidi vitu vyote nivijue.
Mm.
Niko ni ndani kwangu mle. Alafu ananiambia kuna chumba usikifungue kichumba. Kuna vitu vyangu vya kanisani waga naweka humu ndani.
Hataki mtu yoyote aingie.
Ehe, hataki mtu yote aingie.
Mm.
Na mimi sikutaka kuwa mbishi sana. Nikasema sawa. Sikutaka kumbishia sana. Nikasema sawa mume wangu, nimekuelewa. Nikawa naishi naye, lakini mbona kama hainiingia akilini. Naweza nikalala naye akaniaga naondoka, naenda kwenye kile chumba ambacho nikukataza usiingie. Kile chumba huwaga nafanyia maombi special. Mimi kama mimi naongea na Mungu wangu nikiwa namuona face to face. Umeelewa? Sasa mimi na mimi natamani kumuona huyo Mungu, umeelewa?
Ambaye anaongea naye na anaongea naye kwenye hiko chumba tu.
Ambaye anaongea naye kwenye hicho chumba.
Mm.
Kwa nikawa namruhusu sawa, nenda. Nabaki nalala. Sikumfuatia hata nyuma nyuma kama nimfuatia na sikuwa hivyo. Nalala nalala. Lakini nilikuwa natamani sana mimi nimuone huyo Mungu. Kuna siku nikamwambia mume wangu, unaonaje na mimi naonana na huyo Mungu? Kwa sababu hata matatizo yangu najua nikimuelezea akiwa ananiona hapa itakuwa ni nzuri eh. Na basi niruhusu hata dakika 5 tu au twende wote. Nikamuona akaniambia hapana, bado mapema sana.
Mm.
Tunavyozidi kuishi mimi na wewe, utakuja nitakuruhusu, tutaingia naye kwa chumbani. Kwenye hicho chumba utaona huyo Mungu. Sawa, nikamwambia sawa. Na sikuwa kumwambia mtu yoyote hicho kitu, sababu aliniambia usimwambie mtu yoyote kuhusu hii siri yangu, ni mimi na wewe.
Mm.
Kwa sababu hakuna hata muumini mmoja anayejua, kwa sababu nikimuumini akijua atanisumbua sana.
Mm.
Watanisumbua sana kwa sababu hiki kitu ni mimi mwenyewe, na hii ni kama miujiza tu nimetendewa na Mungu. Kwa hiyo sitaki muumini wote aje ajue, watakuja kujua huko mbele sana.
Mm.
Nitakuja nitoe ushuhuda kwamba mimi nina Mungu wangu ndani. Yaani huwaga naongea na Mungu wangu face to face.
Nikamwambia sawa, kwa sababu amenipromise atakuja kuambia waumini. Nikamwambia sawa, hamna shida.
Ukajua tu ni jambo jema tu, na ni kawaida.
Jambo jema. Kwa hivyo ni maisha mengine yakaendelea. Sasa siku zimezidi, muda unazidi kwenda, naona kama waumini hawaambii kile kitu. Nikasema sawa. Na kule kanisani maana nilikuwa nishashika dini sana. Kwa kuna marafiki zangu baadhi walikuwa wanakuja kupitia mimi. Wanaamini twende kanisani kwa fulani. Kwa kanisa kidogo likawa limejaa sana. Yani maana alikuwa sio mtu wa kawaida, alikuwa yani waamini walimwamini sana sana.
Anafanya miujiza kweli. Watu wanapona.
Anafanya miujiza kwa watu wanapona. Kwa hiyo watu, mtu akipona naye kumwambia mwenzake, na yule mwenzake anamwambia mwenzake. Kwa hiyo ndio kanisa linazidi kuwa kubwa, linajaa watu. Na ilikuwa ni kanisa dogo, likabomolewa pale, wakapandisha ukuta, likawekea tiles, kila kitu safi tu kanisa. Mpaka wakawa wanaalika wachungaji baadhi wanakuja kuabudu pale. Kwa hiyo ilikuwa ni kanisa kubwa sana tu. Kwa hiyo kumbuka mimi ile siri ya kile chumba naijua ni mimi. Kile chumba ambako anaenda kuabudu yeye. Na sadaka zilikuwa zinatolewa nyingi sana pale kanisani. Na basi baada ya hapo kuna watu walikuwa wana matatizo yao mbalimbali wanakuja kukaa kwangu kwa ajili ya maombezi. Tunafanyia maombezi pale, wanaombewa, wakipona wanaondoka. Kwa hiyo nikawa hivyo. Nikamwambia mume wangu, kumbuka kuna kitu ulinipromise kwamba utaongea na nani na waumini kuhusu kile chumba ambacho unaongea na Mungu wako.